Salim, umefanyia nini ndugu yangu Salim? Salim, umefanyia nini ndugu yangu Salim? Salim wewe, Salim wewe. Unajifanya wewe ni Mungu. Umefanyia nini ndugu yangu Salim? Umefanyia nini ndugu yangu? Salim, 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 Salim.
Niliwaambia, niliwaambia ufuate masharti.
Umefanyia nini ndugu yangu? Jaribu kuamka, jaribu kuamka, jaribu kuamka. Salim wewe, leo lazima nikuangamize wewe.
Saa mtume, nimekuja ulivyoniahidi na ulivyoniambia kuwa nije hapa ili uweze kuniambia yatakayojiri mtume.
Salim, Salim, Salim,
Ndiyo,
kaa ukijua moyoni mwako,
ndiyo, ndiyo.
wewe kaa ukijua moyoni mwako, Mungu aliweza kunituma nikueleze kama hapo awali,
Amen.
wewe uko na nguvu,
Amen, amen.
na ni nguvu Mungu mwenyewe aliweza kupatia hizi nguvu.
Amen.
Kaa ukijua hata wewe nawe unaweza kukaa kama mimi Mtume Jibril, unaweza kugeuka utapata nguvu uwe kama mimi Mtume Jibril.
Amen. Amen. Ndiyo, amen.
Usiwe mwoga, usiwe mwoga hata kidogo, kwa kuwa vile Mungu aliweza kukuchagua na alinituma nikueleze ya kwamba kwa kuwa aliweza kukuchagua na atakupa nguvu, nawe utakuwa na nguvu hata za kuponyesha watu, kufanya watu miujiza. Sasa na wewe pia utakuja wetu kama mimi Jibril, na utapata nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na usiwe mwenye mwoga. Mungu mwenyewe hataki mtu mwoga.
Ndiyo. Amen.
Mungu hataki mtu mwoga, na Mungu anataka mtu mwenye ako na roho ya kutii sheria zake, kwa kuwa sheria zake ni ngumu, na ushakuwa ukifuata sheria zake, Mungu atakuonekania na wewe ni mbarikiwa, na usiogope chochote.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kuja kuogopa mambo ya Mwenyezi Mungu. Sheria zake ni kali, tena ni ngumu kufuata, na hata hivyo awali vile nilikueleza, wewe ndiwe Mungu aliweza kuchagua,
Ndiyo. Amen.
na kwa kuwa wewe ndio Mungu alikuchagua,
Amen.
atakupa nguvu ya kuponyesha watu na kutendea watu miujiza. Sasa kwa hayo, hata mafuta, maji hautakuwa ukitumia, hautakuwa ukitumia.
Sitakuwa natumia.
Wakati Mungu atakujaza na nguvu zake, hakuna mafuta wala maji utakayotumia. Kwa vile pia Mungu atakugeuza uwe na nguvu kama mimi Jibril. Sasa usiogope chochote,
Sasa kubadilika kuwa kama wewe bado sijakuelewa juu mimi ni binadamu na wewe ni mtume. Kugeuka kiaje, kivipi bado sikuelewi mtume Jibril. Amen.
kwa kuwa haukutilia maanani yale niliyokueleza. Kubadilika uwe kama mimi ni Mungu mwenyewe atakujaza na nguvu,
Amen. Amen.
na kwa kuwa wakati Mungu atakujaza na nguvu, nguvu yale, kwa kuwa utakuwa unatumia mafuta wala maji, utakuwa mwenye hekima, mwenye nguvu, tena mwenye kutenda miujiza.
Amen. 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 Amen.
Na wewe ndiwe Mungu alikuchagua. Sasa kwa sasa nguvu yale hautakuwa unatumia maji wala mafuta. Utakuwa na nguvu, utakuwa unaombea mtu anapona. Hata vidonda, magonjwa yale yanaweza tokea mtu kwenye mwili yatakuwa yakipona.
Amen. So kumaanisha hata mtu akinipigia simu naweza muombea kwa simu ama lazima tu niende penye hako ndio aweze kupata uponyaji?
Wakati Mungu anakujaza na nguvu, hata mtu akikupigia simu unaweza muombea katika simu ya rununu.
Oh.
Wakati mtu atakuwa mgonjwa, pengine kuna mtu mgonjwa sehemu fulani, mtu anaweza kupiga simu hii ya rununu, simu tamba.
Ndiyo, ndiyo.
Utakuwa unaombea mtu kupitia simu tamba ambaye ndiye rununu, naye mtu yule, kwa kuwa Mungu atakuwa amekujaza na nguvu, simu tamba ambaye ndiye rununu, utakuwa ukiombea mtu kupitia rununu, naye yule mtu atapata kuponya pale pale alimo nyumbani mwake.
Amen, amen, amen.
Sasa hayo ni kazi ya Mungu, na hayo ndio Mungu aliweza kunituma nikueleze, kwa kuwa wakati natumwa nawe Salim, mi wanakueleza, ndiposa uko mahala hapa,
Sasa kumaanisha hii mafuta sitakuwa nahitaji tena.
na ni kwa sababu utakuwa umejazwa na nguvu, nguvu tele, na yale nguvu utayaona kwa kuwa Mungu atakuwa amekujaza na nguvu, na usiitumie vibaya, usitumie vibaya yale nguvu. Wewe ndiwe uliyechaguliwa kuwasaidia hawa watu wengine waliobaki.
Amen. Nashukuru sana Mtume kwa habari hiyo njema, kwa kuwa hivi majuzi kuna ule msichana ule bibi yako anaitwa Han ambaye alinitokea akachukua mkoba wangu, na kwenye mkoba huo kulikuwa na mafuta na maji na kitambaa. Sasa alianza kunitishia na mimi nikaona wacha nifuate masharti yake ili mafuta na maji na kitambaa zisiweze kuchukuliwa. Sasa ndio kwenye harakati hiyo akaniambia nipige magoti nilale chini. Baadaye akaanza kunipiga na hizo feathers, hizo na sijui nazihitaji hizo feathers, lakini akaanza kunipiga nayo, ndo baadaye sijui nilibadilika ama sijui sielewi vile kulifanyika, but ni kama nilibadilika nikawa mwenye amejazwa na roho na nikakuwa nimezingirwa na kitambaa na nini na hiyo weupe ukakuwa.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa usiwe mwoga, hayo ni baadhi ya nguvu tena miujiza Mungu anakuonyesha.
Sasa hiyo kuhusu huyo msichana huyo Ann bibie. Sasa akinitokea nimwangamize ama tu nimhurumie kwa sababu ya huyo mtoto?
Wakati anapokutokea ni umhurumie, na ni kwa sababu Mungu pia ni mwenye huruma.
Nimhurumie. Ndio, ndio.
Usimwangamize, kwa maana wakati utamwangamiza Mungu naye atakupa ghadhabu.
Sasa nitafanya vipi ili niweze kumkomesha, kwa sababu kila kuchao ako shingoni mwangu, kila kukikucha yuaja na kuanza kuongea mambo yenye si ya kiheshima.
Wakati Mungu atakujaza na nguvu zake, wakati anamokutokea, kwa kuwa utakuwa mwenye nguvu na Mungu atakuwa amekujaza na yale nguvu zake, yeye mwenyewe hataweza kukukaribia, na ni kwa sababu Mungu tayari anaenda kubadilisha we kama Mtume Jibril, usiwe mwenye mwoga tena, usiwe mtu mwoga.
Ndio, ndio naelewa.
Mungu anasema hampendi mtu mwoga.
Ndio, amen.
Kwa kuwa hata zile nguvu zake wakati atapokujaza nazo, ukiwa muoga hatakupa, lakini ukiwa mwenye hekima na mwenye roho ngumu atakujaza na yale nguvu. Usiogope, uoga unaletwa na pepo.
Ndio nakupata mtume Mungu.
Sasa mimi kama mtume ni hayo jumbe niliyetumwa nikupashe ujumbe. Ujumbe umeipata, sasa usiwe mwoga.
Sasa mimi nashukuru sana na natumai kile ambacho umesema Mungu aweze kunijalia ili pia mimi niweze kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya kistaarabu na watu wengi waweze kuponya kwa uombaji nitakaofanya. Na Mungu, najua Mungu atanibariki, Mungu atanitendea.
Mungu atakubariki tena, utaona baadhi ya baraka ya Mungu. Utaona baadhi ya baraka zile Mungu atakupatia na hata wewe utafaidika. Sasa usiwe mtu mwoga kwa kila jambo unayofanya, kwa kila jambo unayotenda, umwite Mwenyezi Mungu, atazidi na kukuongeza nguvu juu ya nguvu yale ataenda kukupatia kwa sasa.
Nimekupata mtume. Hey, yes.
Salim, kama hapo awali vile nilikuongelesha na nikakueleza, hawa watu wako karibu kuja.
Ni.
Usiwe mwoga, usiwe mwoga Salim, kwa kuwa mimi naona wako karibu kufika. Wakati wanapofika wapungie mkono.
Niwapungie mkono kivipi? Ni
Kupunga mkono ni kama kunyosha mkono,
nifanye tu ile mkono.
na utaona nguvu zao zikirudi chini. Usiongee nao mengi, wacha wataongea. Kwa vile watazidi na kuongea, ndiposa nao nguvu zao zitazidi na kuisha. Sasa
Sasa kumaanisha watakapokuwa wanaongea na mimi ndio nguvu zao zitakuwa zinapungua.
ni kweli, wakati utawapungia mkono, nguvu zao pia zitarudi chini na hata hao wataogopa. Salim, Salim, Salim,
Ndio nakupata.
mimi sasa nakuacha, nataka kurudi kwenye nchi takatifu.
Ndio mtume. Ndio.
Kwa hayo mimi ndakuacha Salim,
Ndio, nashukuru sana mtume kwa kila jambo ulioniambia na Mungu aweze kukutendea.
mimi wacha nirudi.
Ndio mtume. Wow. Najua kile ambacho mtume amesema kiweze kutendeka, kwa sababu naamini sana mtume. Mungu anibariki. Wow. Mungu tunayemwabudu aweze kutenda jambo. Siwezi amini kuwa nakuwa kama Mtume Jibril. Acha Mungu aweze kutenda. Wa Mungu, Mungu, Mungu tunayekuabudu, endelea kutubariki, endelea kutubariki Mungu. John, ndio tutafanyaje leo? Leo hadi nimeshtuka. We.
Acha Mungu atende jambo. Acha Mungu atende jambo. Kumaanisha hii mafuta sitakuwa naitumia pamoja na kitambaa na maji. Najua ni ngumu kidogo kuamini, lakini najua Mungu ametumia Mtume Jibril kunijia. Ni Mungu. Mungu atende, Mungu atende, Mungu aweze kutenda.
Wewe,
Mungu aweze kutenda.
Salim lazima leo, lazima leo tumwangamize.
huyu Salim huyu lazima leo tumuangamize leo.
Salim, Salim, Salim. Salim, Salim, Salim wewe. Lazima leo tukuangamize wewe.
Hehe.
Salim, Salim, Salim.
Salim, Salim, Salim.
Lazima leo tukuangamize.
Leo lazima tumwangamize.
Leo tu lazima tukuangamize.
Tumwangamize.
Salim.
Wewe nakujua wewe. Wewe nakujua wewe.
Leo lazima tunini?
Salim wewe, leo lazima tukumalize wewe.
Lazima tumwangamize.
Salim wewe, lazima leo tukuangamize.
Lazima leo. Hehe.
Wewe nakujua wewe.
Leo mimi nani?
Wewe nakujua. Wewe nakujua.
Nani mimi? Ulijua nani? Mimi
Jonde huyu si ndio yule tulikuwa naye Uganda?
Salim lazima tumalize leo.
Hapa leo. Salim lazima leo tukuangamize wewe. Salim, Salim, Salim.
Salim,
Saa haya.
Lazima leo
hey.
Haya, niangamizeni.
tukuangamize.
Leo leo.
Leo lazima tukuangamize.
Shika kuja hapa.
Umezoea kutumia mafuta, umezoea kutumia maji,
Kuja hapa, shika hapa.
Wacha kunishika. Wacha kunishika.
umezoea kutumia maji Salim. Leo lazima tukuangamize Salim.
Lazima tukuangamize. Leo lazima tukuangamize.
Unajua mimi nawahurumia sana nyinyi.
Wewe umetumaliza.
Si hatutaki utuhurumie.
Tutaki utuhurumia.
Si kiongozi wetu ni Maxwell Salim. Kiongozi wetu ambaye tunatambua ni Maxwell Salim.
Maxwell.
Leo lazima tukuangamize.
Lazima tukuangamize leo. Hey, kicheko.
Salim, Salim, Salim. Leo lazima tukuangamize.
Lazima leo. Kicheko. Lazima. Lazima leo tukuangamize. Lazima leo tukuangamize.
Mungu komboa watu wako. Mungu saidia watu wako.
Ati anajifanya ndo kiongozi hapa, ati anatumia mafuta, anatumia hapa maji, ati ndiye anaponya watu.
Lazima leo tukuangamize. Lazima leo tukuangamize.
Kweli
Cameraman kuja huku wasikuguze.
Lazima leo tukuangamize.
Salim, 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 umefanyia nini ndugu yangu?
Niliwaambia mfuate masharti.
Jaribu kuamka. Jaribu wewe, leo lazima nikuangamize wewe. Salim wewe, lazima leo nikuangamize.
Niliwaambia mfuate masharti.
Masharti gani? Si hatutaki kufuata hizo masharti. Ndugu yangu Salim, umefanyia nini ndugu yangu? Salim, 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 Salim.
Niliwaambia mfuate masharti.
Umefanyia nini ndugu yangu? Jaribu kuamka, jaribu kuamka, jaribu kuamka. Salim wewe, leo lazima nikuangamize wewe. Salim wewe, lazima leo nikuangamize.
Niliwaambia mfuate masharti.
Huwezi kuwa Mungu wewe Salim wewe. Wewe si unaponyanga tu watu hapa na maji, maji yenye umetoa sijui wapi na mafuta wewe Salim. Wewe Salim wewe. Hawezi, ni nini mbaya na wewe umefanyia nini ndugu yangu?
Wacha nikwambie kijana.
Kweli wewe ni Mungu wa wapi wewe Salim?
Nisikize, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Mimi sitaki niambiwe.
It's high time.
Kiongozi wangu ni Maxwell, mimi ndo kitu najua.
It's high time ujue kuwa Mungu ako na nguvu kushinda Maxwell.
Maxwell ndo kiongozi wangu, mimi ndo kitu najua. Maxwell anatupatia pesa, juu tulitoka kwa familia za umaskini ili tuweze kusaidika. We ni Mungu wa wapi we Salim wewe?
Tumia akili kijana.
Situmie akili, wewe ndio utumie akili. Wewe unaponya watu na maji na mafuta. Watu wanaponya, watu wanapona aje? Kweli wewe ndio Mungu?
Unajua mimi ni nani kwa sasa?
Mimi sijui ni nani.
Unajua mimi ni nani?
Mimi sijui ni nani.
Jishuhudie kitu ambacho Mungu amefanya. Unaweza angalia jinsi nilivyobadilika na kuwa mwenye nguvu kwa sasa.
Salim wewe sikuogopi hata kama umefanya hivyo ndugu yangu, lakini wewe siwezi nikakuogopa juu wewe si Mungu Salim.
Na kupatia last chance. Omba msamaha ama uweze kuangamia.
Siwezi kuangamia Salim, wewe ndio utaangamia wa kwanza. Mimi kiongozi wangu ni Maxwell Salim.
Tumia akili kijana.
Situmie akili Maxwell.
Dunia hii imejaa wakumbavu ambao watakuja wakulaghai kuwa watakupatia pesa ilhali ni uongo.
Wewe ndio mkumbavu kwa sababu kama wewe ni nabii wa ukweli, mbona huwa usaidie watu wa kuwapatia pesa?
Wacha nikwambie kitu moja. Mungu huwa hawapi watu pesa. Mungu anakupatia hekima ili uweze kutafuta pesa.
Mimi huo Mungu wenyu mimi simjui. Mimi mtu najua ni Maxwell. Maxwell anatupea pesa vizuri.
Angalia jinsi nilivyobadilika na Mungu kunitendea.
Mimi sijui huo Mungu mnasema Salim, simjui. Mimi mtu najua ni Maxwell peke yake. Huo Mungu wenyu hata unekanangi.
Yeye hata kuwangi wakati mnamuomba hata wasaidii. Sile kiongozi wetu ni Maxwell mwenye anatupea pesa.
Jiangalie mwenyewe jinsi ninavyo nguvu za Mwenyezi Mungu.
Salim, mimi sikuogopi. Hata usonge mbele, sikuogopi Salim.
Mbona unasongea mbali?
Sikuogopi wewe, sikuogopi.
Karibia utapata.
Sikuogopi Salim, hata kama umeangusha ndugu yangu chini, lakini ujue Maxwell leo lazima atamsaidia.
Karibia upate nguvu za Mwenyezi Mungu.
Sikukaribii we, nyinyi mnatumia nguvu za uganga nyinyi.
Mungu amenijalia kijana. Na pia nataka pia Mungu akuonekanie ili uweze kupata nguvu nilizopewa na Mwenyezi Mungu.
Mimi sitaki Mungu anionekanie juu mimi huo Mungu wasimuoni.
Kuwa na imani.
Sina imani. Mimi Maxwell ndo namtambua leo.
Maxwell anawadanganya hata hapa pesa yote.
Maxwell anatupatia pesa.
Sasa hivi hana nguvu kijana, hana nguvu yoyote.
Ako na nguvu hadi kukushinda.
Unajua nakuhurumia kwa sababu wewe ni kijana rika yangu, nakuhurumia.
Mimi sitaki unihurumie. Mimi niko na pesa saa hizi na natumikia.
Pesa gani na wewe mwenyewe unakaa una pesa?
Niko na pesa, wewe ndio hujui bado.
Pesa zipi? Zionyeshe.
Siwezi zionyesha hapa kwa sababu niko na wewe.
Haina haja niendelee kuongea na wewe ila hali shetani ako akilini mwako anakufanya uonekane mkumbavu.
Wewe si Mungu wa ukweli. Mnatumia maji.
Aya, nikaribie.
mnatumia mafuta. Sikukaribii. Kwani wewe ni nani?
Nikaribie.
Sikukaribii.
Naomba Mungu akupe hekima na busara ya kujua kuwa Maxwell
Mungu mgani? Mungu kutumia maji na mafuta. Huo ni Mungu wa wapi? Sisi tuko na Mungu wetu ambaye ni Maxwell na anatupea pesa.
Pesa zipi hizo?
Pesa siwezi nikakuonyesha kwa sababu unaweza niibia hizo pesa zangu.
Mungu amenijalia na amenitendea. Nataka uwe kama mimi kijana.
Sitaki kukua kama wewe. Mimi mtu najua ni Maxwell.
Mungu anakuonekania. Mungu atakuonekania kijana.
Sitaki Mungu anionekanie. Huo Mungu wako wapi? Tuonyeshe pia huo Mungu wenyewe wako wapi?
Kuna siku pia mimi nilikuwa kama wewe na nikaamua kuendea Mwenyezi Mungu.
Hiyo ilikuwa shida yako. Sasa maisha ya sasa kama huna pesa, hakuna mahali unaelekea.
Haya, wewe baki na wewe upumbavu wako na utakuja kuona kile ambacho Maxwell atakutendea.
Wewe ndo mpumbavu. Nyinyi ndio wenye mnajifanya hapa mnaponya watu na maji na mafuta. Maji hayo mnatoanga wapi?
Hiyo ni nguvu za Mwenyezi Mungu.
Huo Mungu wako wapi? Si muonyeshe hapa. Mimi naweza nikakuletea huo Maxwell na ukamuona. Huo Mungu wenyewe wako wapi?
Unajua mimi nakuhurumia kwa sababu
Mimi sitaki unihurumie, Salim.
Wacha niende nilipotoka, nikuache ukiangamia na kuteseka.
Acha niangamie, niko na pesa sitaangamia na sitateseka. Niliteseka kutoka kitambo. Maxwell ndo yake anipatia pesa.
Unapochagua njia mbaya huwa inakuja inaandama familia yako na wazazi wako, kila mtu anapatwa na hiyo ujinga uliochagua.
Ujinga gani?
Tafadhali nisikize.
Sitaki kukusikiza, mimi kiongozi wangu ni Maxwell.
Bado hujaingililia hizi vitu sana na uko na fursa ya kujiondoa mapema.
Ingilia hizi vitu sana aje.